Kupenda. Huyu bwana yeye alikuwa anacheza Arsenal. Timu ikisafiri kwenye Champions League, yeye alikuwa anataka kusafiri na ndege, alikuwa anaogopa isije kaanguka.
Usije ukajikuta unaanza unamaliza
Kwa hiyo muda wote alikuwa anasafiri na treni au basi.
Mwanzo mwisho yani.
Arsenal kwa Champions League anaandalia usafiri wake binafsi, basi au treni au umeme.
Okay, kibwagizo cha leo mambo yakoje?
Bwana, leo tunarudi tena kwa Claude Makelele bwana. Jana kuna baadhi ya taarifa kuhusu yeye hazikuwa sawa, kwa hiyo hata kwenye mitandao kule nikamwambia bwana kitu kitoe. Claude Makelele bwana, stori yake tunarudi kule kule nchini DR Congo ambako zamani ilikuwa ikiitwa Zaire. Yeye amezaliwa mwezi Februari tarehe 28 mwaka 1973. Lakini huyu bwana mwaka ule wazazi wake ndo walihama kutoka DR Congo kwenda nchini Ufaransa katika jiji la Paris kwa sababu Congo kulikuwa kuna machafuko ya kisiasa. Kwa hiyo bwana Claude Makelele alipofika kule Paris, mzee wake alikuwa anataka akomae Makelele aje kuwa msomi. Watu ambao Doto Magari anagombana nao.
Wasomi hai.
Wasomi hai. Sasa Claude Makelele naye usomi aliukataa. Yeye akaanza kucheza boli lakini kwa kujiiba, mzee asijue. Basi imekwenda imekwenda, kaja ka graduate kafaulu kwenye soka la vijana, wazee wake wakajua. Na sasa ukisha graduate soka la vijana unapata mkataba. Kwa hiyo pale wazee walipoona kumbe mpira unalipa, wakabidi wamwache Claude Makelele aendelee na karia yake ya mpira. Kwa hiyo akaanza kuitumikia klabu ya Nantes ya nchini Ufaransa kabla ya kusajiliwa na Real Madrid mwaka 2000, ambao sasa hapo aliwakuta Madrid bwana, hicho kipindi cha mwaka 2000 mpaka 2003. Madrid bwana, humo ndani huko ndo kuna zama hizo za kina Luis Figo, kina Zidane, kina Ronaldo de Lima. Yo bwana alicheza nao bwana Claude Makelele. Na wao wenyewe walikuwa wanazungumza vyumbani kwamba licha ya kwamba wao walikuwa ndo wanatajwa sana, wao wakaanza kusema bwana, injini ya timu hapa ni Claude Makelele. Claude Makelele ambaye Real Madrid alikwenda kucheza kama kiungo mkabaji. Wakati huko kwenye soka la vijana alianza kucheza kama winga. Makocha akamwambia huko hapa kufai.
Rudi nyuma kidogo.
Na hiyo rudi nyuma akajiongeza yeye, akajua watanikata, nitaondoka kwenye klabu. Kwa hiyo akajirudisha akaanza kucheza kiungo mkabaji. Na ndio hapo anasajiliwa na Madrid, anaenda kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo alipoenda pale kuzima akatoa ubingwa wa Champions League na Real Madrid na akachukua ubingwa wa ligi kuu na Real Madrid. Lakini isivyo bahati, wakati akiwa anacheza Real Madrid na ndio anaonekana mchezaji anaibeba timu, baadaye walikuja mkataba wake unavyoenda kuisha, jamaa baada ya wamuongezee kibunda, alikuwa analipwa hela ndogo, Real Madrid wao wakamsaini David Beckham. Lile jambo lilimuuma sana Zinedine Zidane, na aliwahi kusema kwamba mimi nashangaa kwa nini wamesajili mchezaji mwingine wakati kwenye hilo eneo la Beckham matechnician wako wengi, lakini kiungo mkabaji Claude Makelele ndo alikuwa anaibeba timu.
Aya.
Kwa hiyo Claude Makelele akaamua kuondoka zake akaenda Chelsea. Hapoenda Chelsea ndo akakutana na Jose Mourinho ambaye ametoka kuchukua ubingwa wa Champions League na FC Porto ya Ureno. Kwa wakati yuko pale, kisa kinachofurahisha cha Jose Mourinho na bwana ni ahadi aliyokuwa na Mourinho afu akasalitiwa hapo hapo. Wakati wako mazoezini, Jose Mourinho anawaita wachezaji wake wafanye mazoezi ya kupiga free kicks. Yeye Claude Makelele naye akajitokeza. Sasa wakaanza kucheka wachezaji wa Chelsea. Huyu anajitokezaje naye anataka kufanya mazoezi ya free kick wakati tunajua Claude Makelele yeye sio mtu wa kupiga free kick. Kwa hiyo Mourinho alipomwona Makelele amekomaa naye anataka kufanya mazoezi ya free kick, akamwambia haya Makelele, ukifunga tu hapo hiyo free kick, wewe ndio utakuwa mpigaji penalti wetu Chelsea. Makelele kuutenga, kapiga imekubali, imejaa wavuni.
Imo.
Wachezaji wanaanza kucheka. Kwa hiyo Mourinho akamwambia bwana Makelele, penalti hutopiga licha ya kwamba umefunga hiyo free kick. Kwa hiyo kwenye mechi ilikuwa ikitokea free kick uwanjani, wachezaji walikuwa kwenye benchi huko wanaokaa benchi wanaanza kumwambia Makelele, kapige wewe, kapige wewe. Lakini hilo walikuwa wanamjaza tu, wanajua kwamba yeye sio set piece taker wa timu. Claude Makelele bwana aliondoka Chelsea akaenda kujiunga na klabu ya PSG nchini Ufaransa, ambako huko ndo alistaafu soka mwaka 2011, akaanza kufanya kazi kama mkurugenzi wa ufundi, lakini pia kuna wakati alikuwa anapewa majukumu kama kocha akisaidia PSG kwenye soka la vijana pamoja na Chelsea. Lakini licha ya hayo yote, usisahau mwaka 1973 familia yake ilitoka Kinshasa, Congo kuelekea Paris nchini Ufaransa. Claude Makelele naye alikuwa anarejesha kwa jamii ya Kongo. Anasema alikuwa akiwaona vijana wa Kiafrika anajiona yeye zama hizo alipokuwa mdogo bila kupata nafasi ya wazazi kukimbilia Ufaransa asingepata chaneli ya kucheza mpira. Kwa hiyo yeye alichokifanya anasema anawafungulia milango watoto wanaotokea Kongo kwenda kucheza nje, ikiwa kama sehemu ya kuwasapoti.
Okay.
Claude Makelele bwana anatajwa kama miongoni mwa wachezaji ambao walisaidia sana Ufaransa kufanya vizuri kwenye kombe la dunia akitoa taji hilo, lakini pia akiwa kama mchezaji ambaye 2006 alisaidia Ufaransa kutinga fainali ya kombe la dunia kule nchini Ujerumani.
Bwana umetisha sana, na hivyo ndivyo ambavyo tunaifunga safari ya bao la asubuhi kutoka saa 12 mpaka wakati huu hapa. Mimi ni Peter Lugendo, huyu aliyemaliza ni Chisano Abdulgafali Ali, lakini pia Mwambande. Dirisha la usajili Saudi Arabia halijafungwa. Kuna watu wanasema wanataka kufukuza mtu pale Manchester anayekaa pale kwenye milongoti mitatu mausi mausi hivi, ananyoa panki.
Aende zake Saudi akachukua hela. Pale patamzeesha pale.
Onana aondoke zake.
Pale patamzeesha.
Pata mzeesha au yeye ndo ataizeesha timu?
Man United inazeesha. Wewe muone Bruno Fernandes anavyoanza kuzeeka mapema.
Umeona shabiki wa Man U anavyoitikia eti
Sasa timu inazeesha ile shehe.
Yaani kuna picha moja ilipigwa gari ya Bugatti, alafu ipo kwenye parking ya nyumba mbaya. Wakasema hii picha ina kwenye, yani unaweza ukatolea mfano gani kwenye mpira? Ndio wakasema Bruno Fernandes at Manchester United.
Nyumba mbaya gari zuri.
Kwamba yeye ndio Bugatti.
Yani wewe una nyumba mbaya lakini una gari ya gharama. Ehe, ndo Bruno Fernandes, mchezaji mzuri lakini huko kwenye timu mbovu.
Sawa bwana. Mnataka Onana aondoke kwa sababu huyu kipa tumemsajili juzi juzi, ndio mnataka Onana aondoke.
Na yule kipa ni hatari.
Shauri yenu, msije mkamkumbuka mkaanza
Waache wajichanganye.
Anadaka mishale.
isije katokea Chelsea, kashafika mchezaji mpaka Ujerumani anapigwa simu rudi.
Waache wakute.
Bwana. Chelsea bwana. Kuna unajua mmiliki wa Chelsea yule Todd Boehly kupitia ile kampuni yake pia wanamiliki klabu ya Strasbourg ya pale nchini Ufaransa. Sasa Ben Chilwell si ameenda kule Strasbourg, kwa watu wakawa wanamtania wakati waandishi wanaripoti habari kwamba Chelsea wako kwenye mazungumzo na Strasbourg kuhusiana na Ben Chilwell. Watu wakawa wana maneno kwamba tajiri mwenyewe ndo anafanya vikao mwenyewe. Yaani zote mbili ni timu zake.
Kwa sababu ni timu yake zote mbili zake
Sasa jana bwana, tukimalizia kabla hatujakwenda kwenye kibwagizo,
kwa spidi kubwa.
timu zilikuwa zinataja zimeorodhesha vikosi vyao vya UEFA Champions League. Sawa.
Chelsea wamemwacha nani?
Chelsea bwana wamemsajili bwana mdogo anaitwa Facundo Buonanotte kutoka Brighton. Na bwana mdogo amesajiliwa juzi tu, alivyohojiwa akasema nimefurahi sana kusajiliwa na Chelsea kwa sababu nitakwenda kucheza michuano mikubwa ya UEFA Champions League. Ila bahati mbaya kwake squad ilivyotoka hayumo. Kwa upande wa Liverpool ya wao wamemwacha Federico Chiesa.
Aya, angebaki tu
Ehe, na kwenye listi ya wachezaji wale 25
kwenye listi ya wachezaji wa UEFA hayumo.
Federico aende zake Saudia.
ambao wanatakiwa
Kwenda Saudia sio kukata tamaa.
Pale Liver anacheza kwa nani? Kwa sababu ongezwa watu mwanangu.
na kwa upande wa Arsenal, Gabriel Jesus wamempiga chini.
Nasema unaye anaingia toka nyingi.
Sasa kwa upande wa Spurs, Mathys Tel, Yves Bissouma pamoja na James Maddison.
Da, maybe Bissouma na Maddison ndo ameniuma hapo.
Ehe.
Na wenyewe hawapandi treni ya UEFA.
Yeah, au ni miongoni mwa wachezaji ambao
Da, tena bwana umenikumbusha bwana. Da.
Nini tena?
Mungu akipenda Jumatatu itabidi nifanye kibwagizo cha bwana mmoja huyo alikuwa Mholanzi alicheza Arsenal.
Ukimaliza hiyo story unasema unganisha hapo hapo na kibwagizo cha leo.
Aisee.